E bwana, unajua mchezo wa mpira wa miguu una mambo mengi kweli. Sometime unaweza ukaingia na matokeo yako, lakini mpira wa miguu una matokeo katili sana. Vitu ambavyo umepanga kuelekea katika mchezo kati ya vitalofc na Young Africans saa 10 jioni, mchezo wa awali Champions League. Moja kati ya mchezo mzuri sana. Wasemaji wote wamejitamba kuelekea katika mchezo huo. Moja ya maneno ambayo yanazungumzwa na msemaji wa vitalofc ni kwamba watawapiga Young Africans kama Goliati alivyopigwa na Daudi. Unajua Daudi alimpiga Goliati pasipo watu wengi kutarajia, alichukua tu kombeo akampiga. Sasa msemaji wa vitalofc yeye anasema kwamba yani ni wa goli, yani haitotegemea, yani itakuwa ni goli la ghafla. Ukisikiza mashabiki wengi wa Young Africans wao wanasema kwamba leo ndo leo, watakula 5, watakula 4. Na kitu ambacho Young Africans wanatakiwa kukifanya ni kwamba leo wasiende kwa kujiamini sana, maana ukijiamini kupitiliza, mwisho wa siku unaharibu. Ndio ile inatokea unacheza madhambi, mara tuta, mara unakuwa uko mchezoni mpira unakupita. Kwa hiyo leo Young Africans itabidi wajipange. Kwa hiyo mpaka msemaji wa vitalofc kuzungumza kwamba watapigwa kama Goliati, ina maana yani Yanga wakizubatu kidogo ni wa goli linaingia, na wakishapigwa vitalofc wenyewe watakuwa wanatafuta goli la pili. Lakini kikubwa ambacho Young Africans wanatakiwa kukifanya ni kuingia uwanjani na kuweza kuheshimu mchezo huu, na ndio maana vitalofc wanajiamini, wanasema watampiga Young Africans kama Goliati alivyopigwa na Daudi. Aise, mpira wa miguu una matokeo katili sana.